Baba yetu mwema, Mungu wetu mkuu, na kushukuru Bwana Yesu kwa kuwa ni neema yako Bwana ya kipekee tena ambayo Roho Mtakatifu umetupatia tena Bwana kwa kutukusanya ili Yesu Kristo tena tupate kusikia maneno yako. Na kusihi Mungu wetu mwenye nguvu Bwana ukaseme nasi, kwa kuwa Bwana tuko nyakati za mwisho, nyakati za kumalizia, ili Bwana tukamalize kwa ushindi tukiwa miongoni mwao ambao watakaoshinda na zaidi ya kushinda. Karibu Roho Mtakatifu uyatwae yaliyo ya Kristo Yesu, upate Bwana kutupasha habari, ili Bwana tusiwe miongoni mwa watakaopotea. Siku za mwisho ni nyakati za hatari, umesema hazitakuwa nyakati za amani, bali ni nyakati za hatari. Roho Mtakatifu nakusihi Bwana utusaidie ili tuwe miongoni mwa watakaotembea katika mapenzi yako, huku Bwana tukijiandaa kwa ajili ya kunyakuliwa. Nafunga mishale yote ya giza, haina mamlaka juu yetu. Damu yako Yesu imfunike na kumtakasa kila mmoja wetu atakayekwenda kusikia neno hili. Asante Bwana Yesu kwa kuwa neno hili litakwenda kuwa kama mbegu ndani ya mioyo ya watoto wako. Hivyo Bwana nakushukuru Mungu mwenye nguvu. Pokea Bwana Yesu utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu. Amen. Tunajifunza somo lenye kichwa makusudi ya dhiki kubwa. Makusudi ya dhiki kubwa ni somo muhimu ambalo tutajifunza kwa mpangilio wake, hata kutuweka tayari kujiandaa ili tusiwe miongoni mwa watakaozidi kupotea. Tutakwenda moja kwa moja kujifunza makusudi ya dhiki kubwa. Mtu wa Mungu ambaye unaisikia, unaposikia maneno ya Mungu yanasema dhiki kubwa, kuna mwingine anaweza asichukulie kwa undani zaidi au kwa uzito, kwa sababu yamkini tumekuwa tunaona na dhiki mbalimbali na tukafikiri ni dhiki. Ndugu yangu, dhiki hizi ambazo tumekutana nazo katika huu uso wa dunia si chochote, si lolote. Hii dhiki inayotajwa katika Biblia ni dhiki ambayo itakuwa tangu dunia kuwapo, haijawahi kuwapo kamwe. Kama unawe kusikia njaa ambayo imekwisha kutokea katika maeneo mbalimbali, hiyo njaa si chochote, si lolote. Kuna njaa kipindi cha enzi za Biblia ilikuwepo mpaka wakati wa Eliya, wakawa mpaka wanatokosa watoto, wanawatokosa kwenye vyungu, wanakula watoto. Sasa wakati wa dhiki itakuwa ni njaa inayopitiliza hapo. Itakuwa ni njaa kali sana, watu watauawa. Na hili jambo litatokea baada ya kuwa watu wamenyakuliwa. Baada ya kuwa unyakuo wa kanisa umefanyika, ndio kitakuja kipindi cha dhiki kubwa ambao tunaangalia hapa. Sasa Mungu wakati wote wanazungumza. Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Ni kwa nini Mungu ataleta dhiki hii? Ndio kitu ambacho tunakwenda kukiangalia, ambacho ni makusudi ya dhiki hii kubwa. Itakuwa ni kwa ajili ya kuliandaa taifa la Israeli kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Makusudi ya hii dhiki kubwa itakuwa ni kuliandaa taifa la Israeli kwa ajili ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ndugu yangu, kipindi cha dhiki hii ni kipindi ambacho kitakuwa ni cha hatari mno mno mno. Sasa hivi mtu akifa anapata watu wa kumzika. Kipindi kile kila mtu atakuwa anatafuta namna ya kujisalimisha mwenyewe. Mizoga itakuwa mingi. Wengi wanalia jua limekuwa kali, lakini kipindi hicho jua litasogezwa sana, litaunguza watu kwa maunguzo makali sana, na watu watamtukana Mungu. Yaani jua itakuwa likishuka mpaka mabati haya yanaungua, huwezi kukaa ndani. Hebu angalia kitabu kile cha Ufunuo sura ya 16 mstari wa 9. Ufunuo sura ya 16 mstari ule wa 9. Ufunuo 16:9, maandiko yanasema. Tuanzie mstari wa 8 hadi wa 9. Na huyo wa nne akakimimina kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto. Wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa, nao wakalitukana jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo, wala hawakutubu wala kumpa utukufu. Huo ndio wakati sasa yako mateso mengi ambayo tungeangalia, lakini kwa sababu tunataka tuangalie makusudi ya dhiki ni nini, ndio tutapiga hatua sasa kuangalia makusudi ya dhiki. Kwanza, wana wa Israeli, Yesu alikuja kwao lakini hawakumpokea. Alikuja ila hawakumpokea. Angalia kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza mstari ule wa 11. Alikuja kwa walio wake, wala walio wake hawakumpokea. Aha. Alikuja kwa walio wake wala hawakumpokea. Wana wa Israeli walimkataa Yesu, ndio maana walimuua, walimsulubisha, walikataa injili yake aliyokuwa akihubiri. Wakasema wao wanamjua Musa, lakini huyu Yesu huyu tena wakawa wanamuita yule, hatujui atokako. Kitabu cha Yohana sura ile ya 9 mstari wa 28 hadi ule wa 29. Yohana sura ile ya 9 mstari wa 28 hadi wa 29. Basi wakamshutumu wakasema, wewe u mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Wanasema Yesu, tena wanamwita ni yule. Hawakukiri, yani hata hawakumkiri kwa kinywa chao kwamba ni Yesu. Walisema ni yule, walimkataa. Sasa angalia, baada ya kuwa Yesu wamemkataa, ndio neema ilihamia kwa mataifa. Ndio nataka ujifunze makusudi ya kuletwa kwa dhiki ni nini. Ni kwa ajili ya kuliandaa taifa la Israeli kumpokea Yesu, sasa kumfanya kama Bwana Mwokozi wao, kwa sababu walipokuja walimkataa. Angalia, baada ya kuwa Israeli wamemkataa Yesu, ndio maana mabara ya Ulaya mpaka sasa hivi yameshaharibika, kwa sababu neema iliondoka kwao, neema ikarudi kwa mataifa. Ndio maana mataifa ya Afrika ndio yanayomwabudu sana Mungu kuliko taifa la Ulaya, kwa sababu nuru iliyoanzia kule walimkataa Yesu, ile nuru kwao ikaondoka ikahamia huko, na ndio maana wengi wanaanza kuambukiza Waafrika tabia zao. Ndio wale ushoga umeanzia huko, vitu vya ushoga, usagaji, ufiraji vimeanzia huko, mabara hayo ya Ulaya ndio wanatuletea Afrika ili na sisi tuingie kwenye hasira ya Mungu. Na ndio maana unapojifunza haya kuwa makini sana kuyasikia. Neema iliondolewa kwao. Baada ya kuwa neema imeondolewa kwao, ilibidi shetani sasa kamate maeneo mengi kule. Ndio maana vitu vingi viko katika sheria za kipepo kipepo tu huko. Watu wako uchi uchi kule. Ni kwa sababu neema iliondolewa kwao ikaja kwa mataifa, na mataifa ndio bara la Afrika ndio itakalopeleka injili siku za mwisho. Kwa sababu injili imebaki Afrika, injili imebaki kwa Afrika. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 13. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari ule wa 46. Maandiko yanasema, Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni twawageukia mataifa, kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana, nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Unaona? Sasa ile neema iligeukia mataifa. Sasa mstari wa 48, mataifa waliposikia hayo wakafurahi, wakalitukuza neno la Bwana, nao waliokuwa wamekusudiwa uzima wa milele wakaamini. Sasa ndio maana usishangae kuona injili iko Afrika, kwa sababu neema iliwageukia mataifa. Na baada ya kuwa Yesu alipokufa, baada ya kuwa Yesu yupo kwenye mateso anabeba msalaba, Simoni Mkirene ndiye alimpokea msalaba, alikuwa ni Mwafrika. Na Yesu mwenyewe baada ya kuwa Herode anawaangamiza watoto wa kiume wanaozaliwa, Yesu alikimbilia Afrika, alikimbilia Misri. Misri iko Afrika, Cairo, Misri. Sasa utaona baada ya kuwa neema imewageukia mataifa, hata hawa wana wa Israeli, jaribu kuangalia kwanza namna ambavyo walivyokuwa wanamkataa Yesu, ndio ili uweze kujua sasa Mungu analeta hii dhiki, hususan inalenga hasa taifa la Israeli. Japo ulimwengu, dunia nzima kutakuweko na dhiki, lakini walengwa halisi ni taifa la Israeli. Tunapojifunza utakuwa ukizidi kuelewa moja baada ya jingine. Yesu huyu wakati ule Pilato anamhukumu, alipoandika pale, maana Pilato alisema sioni hatia juu ya mtu huyu. Ikabidi basi akasema basi mhukumuni ninyi wenyewe. Aliandika kwenye kibao juu kwamba mfalme wa Wayahudi. Wakasema usiandike mfalme wa Wayahudi, waandike yule aliyejifanya kuwa mfalme wa Wayahudi.
Maanake walimkataa kabisa kuwa Yesu hata hafai kuwa mfalme. Kitabu kile cha Yohana sura ya 19, Yohana sura ya 19 mstari ule wa 21 hadi ule wa 22. Yohana sura ile ya 19 mstari ule wa 21 hadi wa 22, maandiko yanasema. Aha. Basi wakuu wa makuhani na Wayahudi wakamwambia Pilato, usiandike mfalme wa Wayahudi, bali ya kwamba yule alisema mimi ni mfalme wa Wayahudi. Pilato akajibu, niliyoyaandika nimeyaandika. Yule Pilato aligundua kwamba Yesu kweli huyu ni Mungu, ni mfalme wa Wayahudi. Ndio maana alianza kuogopa. Ukisoma hii sura ya 19 utaona namna Pilato alimgundua kwamba huyu mtu hana hatia, lakini Waisraeli walimkataa. Na vile vile Yesu aliivunja hii Sabato, na ndio maana wale walikuwa ni washika sana Sabato. Angalia Yohana sura ya 5 mstari wa 18. Na ndio mambo yaliyofanya wana wa Israeli wazidi kumchukia Yesu na kutaka kumuua. Yohana sura ya 5 mstari ule wa 18, maandiko yanasema, basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akijifanya sawasawa na Mungu. Aha, Yesu aliivunja Sabato. Aliivunja Sabato, sasa wakataka kumuua kabisa. Yohana 5 mstari ule wa 18. Sasa kwa sababu hiyo, baada ya kuwa neema imegeukia mataifa, wakati Mungu alikusudia watu wote waokolewe, ndio maana Israeli ni wagumu mno kuhubiriwa Injili. Yaani Waisraeli wamekuwa ni wagumu sana kuokoka. Ni watu ambao bado wameshika Sabato, maana maandiko huwa hayawezi kutanguka. Maandiko yalishazungumza kwamba ugumu umewapata Israeli ni mpaka utimilifu wa mataifa uwasili. Maana ya utimilifu wa mataifa kuwasili ni ile neema ya unyakuo itakayokuja kunyakua kwanza wale waliookoka ambao neema ya Injili iliwazukia. Angalia sasa, tuende katika Warumi sura ya 11 mstari wa 25 hadi ule wa 31. Kitabu cha Warumi sura ile ya 11, Warumi 11 25 hadi 31. Nitasoma hapa ili tuweze kuyang'amua vizuri. Aha. Kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii, ili msijione kuwa wenye akili, ya kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Israeli mpaka utimilifu wa mataifa uwasili. Aha. Nitaendelea. Hivyo Israeli wote, au kwa hapa tuishie hapa kwanza. Hiyo utimilifu wa mataifa baada ya kuwasili kitatokea nini? Sasa angalia, ugumu umewapata Israeli. Hawa wana wa Israeli, Mungu alishajifunga kwenye agano kwamba atakuja kuwaokoa katika dhiki. Na ndio maana lengo makusudi ya dhiki kubwa itakuwa sasa ndio wakati wao na wao kupokea neema. Japo kweli ndio wako baadhi ya Waisraeli waliookolewa ambao neema ya wokovu ipo kwao na wao watanyakuliwa, lakini kwa hususan lengo halisi wale ambao waliokataa injili ya Yesu, ndio dhiki kubwa itakuja kuchochewa sana kwao kwa ajili ya kumpokea Yesu. Sasa ndio tutapiga hatua uangalie Mungu alishajifunga kwenye agano kwamba hawa Waisraeli wataokolewa katika dhiki. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 30 hadi ule wa 31. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30, sura ya 4, Torati 4 30 hadi 31. Maandiko hapa yanasema, nitasoma. Na wakati uwapo katika mashaka, ukisha kupatwa na mambo hayo yote, siku za mwisho utamrudia Bwana Mungu wako na kuisikiza sauti yake, kwa kuwa Bwana Mungu wako ni Mungu wa rehema, hata kukosa wala kukuangamiza, wala hata lisahau agano la baba zako alilowaapia. Aha, baada ya kuwa ameshughulishwa na mateso yale ya dhiki, ndipo Bwana atakumbuka kuwaokoa. Hapo sasa ndipo natajwa kwamba hivyo Israeli wote wataokoka. Sasa hebu uangalie vizuri, twende sasa. Wakati huu utakuwa ni wakati wa taabu yake Yakobo, yani Israeli. Ya Yeremia sasa, Yeremia sura ile ya 30 na mstari ule wa wa 7. Yeremia sura ya 30 na mstari ule wa 7. Maandiko yanasema, ole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo, maana ni wakati wa taabu yake Yakobo, lakini ataokolewa nayo. Aha. Huo ndo wakati na ndio maana kuna watakatifu watokao katika ile dhiki, ni taifa la Israeli. Ndio tunapoenda kuzama sasa katika moyo wa somo, tutajifunza hicho kipindi cha dhiki kitakuwa ni kipindi cha miaka 7. Kipindi cha dhiki kubwa kitakuwa ni kipindi cha miaka 7, ambayo katika miaka 7, miaka 3.5 itagawanywa. Ile dhiki itakapokuwa ikishamiri muda wa miaka 3.5, ikishaisha miaka 3.5, ile miaka 3.5 itakayobaki, taifa la Israeli dhiki itachochewa kwa ukali sana kuliko mengine yote. Na ndipo watakapoletewa sasa ile chapa ya mpinga Kristo ya 666. Iko hivi, ile chapa ya 666 haiwezi kuja, yani haiwezi kufanya kazi kwa dhahiri, yani kwa watu wote kabisa, kabla ya kanisa kunyakuliwa. Kanisa litakaponyakuliwa tu, pale ndipo ile chapa itakapoanza kufanya kazi. Wale wote walioachwa watapigwa tu, kwa sababu wote hao wameshaachwa, ni waibilisi. Lakini kwa upande wa wana wa Israeli, wao kuna kitu ambacho watakachoelekezwa, itatakiwa wafanyeje? Ndio tusikilize vizuri kwa umakini. Kutakuwa na utofauti kati ya wana wa Israeli na mataifa, kwa sababu mataifa majira yao yameshawasili tayari, yameshakamilika. Na ndio maana angalia vizuri kwanza. Tusome kwanza Danieli, alafu tuyachambue vizuri. Danieli sura ile ya 9 mstari wa 24. Kitabu cha Danieli sasa sura ile ya 9, tutasoma mstari wa 24 mpaka mstari ule wa 27. Maandiko yanasema, muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kushikiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono ya unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kuujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki, naam katika nyakati za taabu. Na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiwa mbali na watu, naye atakuwa hana kitu, na watu wakuu na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hao mwisho ule vita vitakuwapo ukiwa umekwisha kusudiwa. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukoma na ghadhabu hiyo iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Kutakuwa na muda wa hili juma lililozungumzwa hapa. Huyu atakayefanya agano ni mpinga Kristo. Mpinga Kristo huyu ndio mwenye 666 atafanya agano na wana wa Israeli. Mwana wa Israeli atakayepigwa chapa ya 666, huyo basi Mungu hatamkubali kabisa. Mungu hataweza kumuokoa kwenye dhiki kwa sababu ameshapigwa chapa. Ni taifa la Israeli. Tunapokwenda kujifunza haya, usikilize vizuri, usikilize vizuri. Twende kwanza kwenye Wathesalonike ili uweze kuelewa kwamba mpinga Kristo kweli yupo, anafanya kazi, lakini bado hajadhihirishwa. Ili aanze kutenda kazi rasmi ni mpaka unyakuo wa kanisa kwanza ufanyike. Angalia Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili sura ya pili, kuanzia mstari ule wa 7 mpaka wa 8. Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 7 mpaka wa 8. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Sasa ungeanzia kuanzia mstari wa kwanza ndipo utaelewa namna ambavyo unyakuo utakapofanyika hapa. Lazima kwanza yule mpinga Kristo hawezi kuja kwanza, ni mpaka hawezi kuanza kazi rasmi mpaka kanisa linyakuliwe. Sasa utaona hapa tumejifunza kwamba ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye mpaka atakapoondolewa. Yaani mpinga Kristo ili afanye kazi rasmi ni lazima kwanza kanisa linyakuliwe.
Sasa kanisa likisha nyakuliwa ndipo 666 itakapoanza kufanya kazi kwa uwazi kabisa. Mtu hata uza hata nunua, ni mpaka awe kapigwa ile chapa. Na hivyo sasa, angalia vizuri, wana wa Israeli wataambiwa wakimbilie milimani baada ya kuwa ile dhiki imechochewa sana kwa ukali. Wataambiwa wakimbilie milimani, watakimbilia katika mlima wa Mizeituni. Ndipo Yesu baada ya kuwa ile dhiki inaisha sasa atashuka pale kwenye mlima wa Mizeituni na watakatifu wake. Sasa wale wana wa Israeli watakaokimbilia milimani ndipo watakapokwenda kusamehewa uovu wao ambao hawajapigwa chapa ya 666. Watu watakuwa wanakufa sana kwa ile dhiki. Atakayevumilia, na ndugu yangu, siku ile watakaokolewa wana wa Israeli watakuwa ni wachache sana, wataletewa mateso, watateswa sana. Ndio hiyo unayosikia kwamba watakuwa wanateswa mateso makali sana ili tu wamkane huyo Yesu. Watakaokimbia wakafanikiwa kukimbia, hao ndio watakaoweza kuokolewa, sio mataifa huku tena, sio watu wa weusi kama Angalia vizuri tunapokwenda kusoma haya maandiko, uyaelewe vizuri kwa umakini, na ndio maana natumia neno la Mungu ili ulielewe vizuri. Sasa tuende kwenye Mathayo. Tuende kwenye Mathayo sura ile ya 24 mstari wa 15 hadi ule wa 20. Kitabu cha Mathayo mtakatifu sura ile ya 24 mstari ule wa 15 hadi ule wa 20. Maandiko yanasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi. Ndugu yangu, hapa maandiko yanasema walio Tanzania au walio Afrika, au walio wapi? Maandiko yanasema ndipo walio katika Uyahudi ni wale wana wa Israeli, taifa la Israeli ambao lilikuwa ni taifa teule pekee la Mungu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie mlimani. Ili jambo la kukimbilia mlimani, kipindi kile cha mfalme wa Dario, kipindi kile watu walikuwa wanakimbilia milimani baada ya kuwa matetemeko yamepigwa, walikuwa wanakimbilia milimani. Utaona kwa mfano, nimalizie kwanza ili andiko ndio nikuchambulie haya sasa mengine. Naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye mashambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi, wala siku ya Sabato. Unajua ni kwa nini Mungu alisema siku ya Sabato? Wana wa Israeli mpaka leo wanashika sana Sabato. Sasa katika sheria ya Sabato kuna kitu kinaitwa mwendo wa Sabato. Mwendo wa Sabato siku ya Sabato haitakiwi utembee umbali wa kutupa jiwe. Sasa wana wa Israeli mpaka leo wanashika sana Sabato. Sasa sheria ya Sabato hauruhusiwi kutembea umbali wa kutupa jiwe. Yaani ukikamata jiwe ukilirusha inapoishia siku ya Sabato inatakiwa ishie hapo hapo. Ukivuka pale umeshafanya dhambi, umesha. Sasa watafanya nini? Watafanya hivi. Ile chapa ya mpinga Kristo ya 666 watakapokuwa wanataka kuchapwa, kupigwa hiyo namba, mtu atakayekimbia asikamatwe na kupigwa, huyo mtu ataokolewa akienda kwenye ule mlima. Lakini mtu kama ni siku ya Sabato, maana wameshika zile sheria, hawezi kukimbia umbali wa kutupa jiwe, maana yake atakamatwa, atagongwa muhuri. Ndio maana Yesu akasema ombeni kukimbia kwenu kusiwe siku ya Sabato. Maana yake siku ya Sabato huruhusiwi kukimbia umbali wa kutupa jiwe. Kama ni siku hiyo, maana yake watakamatwa wote, watagongwa muhuri. Ndio maana Yesu akasema ombeni kukimbia kwenu kusiwe siku ya Sabato. Na wakati kama ni wakati wa baridi, unajua baridi, walioko mabara ya Ulaya mnaelewa wakati jinsi baridi majira yale ya winter yanavyokuaga. Mnaelewa majira ya mabaridi jinsi yalivyo. Hata kusema mtaanza kukimbia ovyo, kuwa nje nje ukiwa hauna hata manguo mengi ya kulinda baridi, inakuwa ni shughuli. Kwa hiyo watakuwa na wakati mgumu kama ni majira ya baridi au ni majira ya Sabato, maana yake watakamatwa, watapigwa chapa. Angalia tena jambo la kukimbilia mlimani ambapo jinsi zamani pia lilikuwa linafanyika. Kuna mtu alielezewa akimbilie mlimani. Ufunuo sura ya 12 mstari ule wa 6. Ufunuo sura ile ya 12 na mstari ule wa 6, maandiko yanasema, yule mwanamke akakimbilia nyikani ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Unaona, huu ndio ule muda wa miaka mitatu na nusu utakaokuwa umegawanywa baada ya dhiki kuchochewa kwa wana wa Israeli. Wataambiwa sasa wakimbilie wapi? Wakimbilie mlimani. Kutakuwa na sheria ya kukimbilia kabisa mlimani, watakimbia ili waende kule ambako Yesu atakapotua. Sasa kule katika kukimbilia mlimani ndio uweze kuangalia watakimbilia mlimani ili iweje, ili wafanye nini kule mlimani. Aha, sawa sawa.
Kule mlimani watakapokimbilia kuna kitu kitakachotokea. Twende sasa katika kitabu cha Zekaria. Watakimbilia mlimani kule, watamwona Yesu ambaye waliyemchoma. Watakapomwona kule mlimani wataomboleza sana, na kule mlimani watakusanywa mataifa wale ambao waliosalia kwenye ile dhiki ambayo hawakufa. Watakapokuwa wamesalia, maana ule ni muda ambao Yesu atakuwa amekuja sasa kutawala miaka 1000, maana ni kipindi ambacho dhiki itakuwa sasa inaishia, halafu Yesu anakuja kutawala muda wa miaka 1000 na watakatifu wake duniani. Atatua katika mlima wa Mizeituni ule ule aliopaa wakati naenda, na ndipo hawa wataambiwa wakimbilie, wale Wayahudi ambao hawakupigwa chapa watafanikiwa kukimbilia mlimani. Pale pale sasa ndipo watakapoanza kutubu na kumwombolezea Yesu, na ndipo watakaposamehewa dhambi zao. Sasa tupige hatua, na watamwona Yesu alivyomchoma, wataanza kujiuridhisha, eti hizo jeraha ulizo nazo ni jeraha za nini? Atasema ni jeraha nilizotiwa katika nyumba ya rafiki zangu. Ndipo watakapoomboleza sana. Sasa twende vizuri sasa. Twende kwanza kitabu cha Zekaria, tuanzie kwanza sura ya 13 mstari wa 6. Zekaria sura ya 13 mstari ule wa 6. Maandiko yanasemaje? Na mtu atamwambia, je, jeraha hizi ulizo nazo kati ya mikono yako ni nini? Naye atajibu, ni jeraha nilizotiwa katika nyumba ya rafiki zangu. Unaona Yesu pale watamwona sasa pale. Sasa angalia vizuri, twende sasa tunapoenda katika moyo hapa, tunapokwenda kuyachambua vizuri ili uweze kuelewa kilichokuwa kinazungumzwa pale kilikuwa ni nini. Angalia Zekaria sura ya 14. Hapa kuna ile vita itakayotokea, vita ya Armageddon. Wale wote walioachwa kwenye dhiki ndio wataona watakuwa sasa wanakuja, kuna vita itakayofanyika hapo. Angalia vizuri Zekaria sura ya 14, tuanzie kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 5. Tazama, siku moja ya Bwana inakuja ambayo mateka yatagawanyika kati yako, kwa maana nitawakusanya mataifa yote walete vita juu ya Yerusalemu, na huo mji utapigwa, nazo nyumba zitatekwa, nao wanawake watatendwa jeuri, na nusu ya watu wa mji watatoka kwenda utumwani, ili mabaki ya watu wa mji watawakatiliwa mbali. Hapo ndipo watakapotokea Bwana, naye atapigana na mataifa hayo kama vile alipopigana zamani siku ya vita. Na siku hiyo miguu yake itasimama juu ya mlima wa Mizeituni unaoelekea Yerusalemu upande wa mashariki. Nao mlima wa Mizeituni utapasuka katikati yake upande wa mashariki na upande wa magharibi. Litakuwako huko bonde kubwa sana, na nusu ya mlima ule utaondoka kwenda upande wa kaskazini na nusu yake itaondoka kwenda upande wa kusini. Nanyi mtakimbia kwa njia ya bonde la milima yangu, kwa maana bonde lile la mlima litaenea hata Aseli, na mtakimbia kama vile mlivyokimbia mbele ya tetemeko la nchi siku za Uzia mfalme wa Yuda. Na Bwana Mungu wangu atakuja na watakatifu pamoja naye. Aha, unaona watakimbilia mlimani. Sasa wakisha kimbilia mlimani, wale waliokimbia kupigwa chapa ya 666, ndipo Yesu atawamwagia roho ya neema na kuomboleza. Watalia sana wakikumbuka kwamba huyu ndio Yesu tuliyemsulubisha, kumbe huyu ndio Mungu tuliyemtesa. Angalia sasa Zekaria sura ya 12 mstari wa 10 hadi wa 11. Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi. Nyumba ya Daudi anazungumza, maanake ni Israeli kule, wana wa Israeli yao. Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Siku hiyo kutakuwa na maombolezo makuu huko Yerusalemu. Ndugu yangu, hasemi Afrika, hasemi Tanzania, ni Yerusalemu, kama maombolezo ya Hadrimoni katika bonde la Megido. Unaona, wataanza kuomboleza sasa. Katika maombolezo hayo ndio litatimia lile neno ambalo alisema atawaokoa katika ile dhiki. Israeli ataokolewa sasa katika hiyo dhiki inayotajwa. Kwa hiyo makusudi ya kuletwa dhiki kubwa yatakuwa ni kwa ajili ya kuliandaa taifa la Israeli limpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, kwa sababu alipokuja walimkataa. Sasa hapo kuna kitu cha kuwa makini. Mtu uliyekuwa miongoni mwa mataifa ukabaki unafanya dhambi, eti nitangojea siku ile watu wakishanyakuliwa kwenye dhiki watakuja wanikate vidole nimkubali Yesu. Hilo jambo sio la kwetu sisi.
sio la mataifa. Hilo jambo kwamba watakuja, tumesikia hapa watakaoteswa ni wale wana wa Israeli watateswa, sio huku sisi. Ndugu yangu, sisi huku neema imeshakuja, injili imeshawageukia mataifa. Hawa mainjili wameshaipokea. Wala nataka tena neema imeshaondolewa huku, itakuwa tena neema haiko. Neema itabaki kwa taifa la Israeli pekee, kwa sababu ndio waliomkataa Yesu. Wewe mataifa huku, kama hukutubu dhambi huku Afrika au mtu mwingine hukutubu dhambi sio Mwisraeli, unangojea eti siku ile utaenda wakukata vidole, wewe unaulizwa unampokea Yesu ukubali. Ukibaki unafikiri hivyo, sio hivyo. Ni kwa wana wa Israeli ndio watakaoteswa sana ili wamkane Yesu, na ndio maana wataambiwa wakimbie, wakimbie mlimani, huku tayari mataifa jira yetu yameshawasili. Na ndio maana angalia vizuri, hem turudie vizuri, kuna andiko tulisome vizuri hapa, tutaanzia mstari wa kwanza Wathesalonike wa pili sura ya kwanza, tuanzie hapo. Kuna wakati ule wa mitume walikuwa wanadanganywa, oh, unyakuo umeshafanyika, unyakuo umeshafanyika, watu wakaanza kulia. Kumbe unyakuo bado. Usikie vizuri hapa kitu kinachoongelewa ni nini. Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa kwanza, tuanzie hapo. Basi ndugu zangu, tunakusihi kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe wala kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Huyu alikuwa ni korona. Wakati ule wa korona, unaona ibada zilifungwa, hakuruhusiwa kuabudiwa Mungu. Ndio huyu alikuwa anajiinua nafsi yake, ambaye alikuwa anatajwa ataanzia kwanza yeye, ndipo kipindi cha unyakuo kitakapofuata. Sasa tuendelee sasa. Akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwapo naliwaambia haya? Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Huyu ndio huyo mpinga Kristo atakayekuja na sheria hiyo ya kuwachapa watu machapa yale na kuwalazimisha watu, kwa sababu tayari watu watakuwa wameshanyakuliwa. Ndugu yangu, 666 haiwezi kuja kuwalazimisha watu hapa wakati bado watu hawajanyakuliwa. Ni mpaka watu kwanza wanyakuliwe ndipo itakapoanza kufanya kazi rasmi. Dunia yote itakuwa na Mungu mmoja. Ndio maana wana ile sheria ya kutaka ile wanaita ni New World Order. Wanaita hivyo, wanataka watengeneze dunia iwe moja, serikali iwe moja, na watakuwa na sarafu moja. Mpinga Kristo yule atakuwa ndio Mungu wao, atakuwa huwezi kuabudu Mungu mwingine, atakuwa ni huyo huyo. Sasa wana wa Israeli ndio wameahidiwa wataokolewa katika mazingira hayo, huku watu watakuwa wameshanyakuliwa ambao waliompokea Yesu. Na kama mtu hakumpokea Yesu akaacha, huyo mtu ndio kaishia hapo, atajiandaa kwenda katika hukumu ile ya mwisho. Kama mlisikia somo nilifundisha la kuhusu hukumu ya mwisho. Kama wewe kumpokea Yesu kakaa unafikiri utakuja kuulizwa unampokea Yesu au unamkataa, kwamba wakufyeke kidole au wakufyeke shingo, hiyo sio kwetu huku. Elewa, wana wa Israeli ndio watakaoteswa na kupewa nafasi ya kukimbilia milimani, na itakuwa ni yani wataokolewa watakuwa ni wachache. Wale watakaokataa kupigwa ile hiyo chapa watakimbia milimani, watapona. Ambao watakaoshindwa, maana njaa itakuwa ni kali sana, watakaokula agano na yule mpinga Kristo kwa muda wa miaka 3.5, kwa hiyo kutakuwa na wafadhali, maana watakuwa sasa wanafanya wanayoyafanya, lakini kwa waliokataa ndio dhiki itakuwa kali sana. Mungu atahitaji hata ikiwezekana wafe kwa hiyo njaa, wafe. Watakaokuwa wakikataa kupiga hiyo chapa kule wana wa Israeli, Mungu atawakubali. Na mimi umeweza kuelewa sasa kwamba makusudi ya dhiki kubwa hasa yatakuwa ni nini. Ndio hiyo sasa uliojifunza. Mpaka hapo umejifunza nini? Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Asante kwa kuwa Bwana, tangu tumeanza kujifunza somo hili umekuwa nasi. Bwana, msaidie kila mmoja anayejifunza haya ili ajiandae katika unyakuo, atubu dhambi, maana Bwana Yesu ambaye hatanyakuliwa atakuwa akapata hasara ya nafsi yake. Roho Mtakatifu, maana anasema neema imekuja kwetu. Bwana nakusihi Mungu mwaminifu, Bwana umwezeshe kila mmoja wetu kukaa na kujitahadhari kwa makini, kwa sababu ujumbe umeutuma Ukijua kuna watu wako ambao wanataka wasikie maneno haya, yamkini walikuwa wanayafahamu kwa design nyingine. Baba, nakushukuru kwa kuwa Bwana umesema nasi. Nafunga roho za kuzimu na mauti, nafunga mashairi ya kuzimu, mapepo hawataweza kumzuia hata mmoja wetu asitendee kazi neno hili. Asante Bwana Yesu, nakushukuru. Pokea utukufu, heshima na shukrani Bwana Yesu. Nakushukuru Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu, amen.